Huyu Ichung'wah akapanga wakiwa na DIG anaitwa Masengeli pamoja na Murkomen, askari wanaitwa RDU, wakakuja na bunduki na risasi, walitaka kumuua Riggy G na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i. Wakapiga watu, wakaumiza watu, lakini mimi nikasema siwezi toroka. Mimi Riggy G ni mtoto ya Mau Mau, nikapambana mpaka nikaongea na watu ya Kikuyu. Harambee! Huyu Kasongo ameamua kutumia polisi kuua watu ya Mlima Kenya. Leo pale Ishiara Mbeere North, OCS wa Ishiara Police Station, kulikuwa na maandamano ya amani kwa sababu hakuna dawa. Yule gavana wa Kasongo anaitwa Barire hajaweka dawa kwa hiyo hospitali. Watu ya Mbeere wakajitokeza kuandamana maandamano ya amani kusema hospitali imeharibika. OCS akaamuka akaangalia vijana, akaona ni vijana ya Mbeere, vijana ya Mlima Kenya, akatoa bastora akapiga watoto wawili akawaua. Wacha nione harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, si maneno ndio hayo. Niyo na ndingainũka rĩu nĩ ũguo. Niĩ nĩ ndanyita riboti. Kana thiĩ na mbere? Thiĩ na mbere? Eh? Thiĩ na mbere. Hii watu ni wengi sana, wacha nikae hapa juu. He, he, he. Kangema nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo, kaĩ mũnyendete atĩa ma? Oi, oi, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Andũ a Kangema, andũ a Kangema, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Niĩ nĩ ngenete nĩ wendo ũrĩa nyũmba itũ ĩnyonetie kuma rĩrĩa twaingatirwo nĩ mũimũ na irĩ ũyũ. Mũtũraga mahoya-inĩ, mũgakua na mwana wanyu, mũkauga nĩwe mũkwenda, nĩwe mwĩhokete, amũtware kũrĩa mũkwenda kũmũtwara, na mũkarũgama na niĩ. Nĩ ndamũcokeria ngatho, amũkĩrai ngatho ciakwa. Harambee! Harambee! Nimeingia Murang'a leo, nimetoka Kiharu huko mbele, niko Kangema kutangaza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanza. Aende asiende? Aende asiende? Huyu Kasongo ametuumiza kama jamii, ametukosea heshima, anatukana sisi, anatuita wakabila. Mimi nimekuwa naye juzi pale Ol Kalou, mliona? Mliona? Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, hapana tukana jamii ya Wakikuyu. Nikamwambia Kasongo, sisi Wakikuyu tukikuchagua, huku wanaitwa Kamau, huku wanaitwa Njoroge, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Na nikamwambia Kasongo, nimekuonya, ukienda kutukana Wakikuyu tena usikanyange hapa Mlima Kenya, tutakufukuza. Harambee! Unajua alikuwa amenipangia kiti atikae na waziri mwingine ambaye anauza madawa ya kulevya. Nikamwambia kijana yangu John Methu, mimi siwezi kaa na hii mtu ya dawa ya kulevya, huyu ndio anaua watoto wetu. Sasa wakasema Riggy G aongee.
Nikaambia na kijana yangu anaitwa Methu, wakasema ataharibu. Nikasema kama Riggy G ataongea, lazima Gitungati John Methu aongee kwanza. Harambee! Harambee! Nake Methu akioya. Nĩmuonire Methu? Methu akioya akimwira, we Kasongo, ninakuheshimu, ninakuheshimu, lakini sikuogopi. Watu ya Kangema, watu ya Kangema, najua nyinyi mnaheshimu Kasongo, lakini najua mnaheshimu Kasongo, lakini nyinyi mnaweza ogopa Kasongo? Huyu Kasongo nimesukuma yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nisukume nisisukume? Nimsukume? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Nani ameharibu maziwa? Nani amepora mali ya Kenya? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Mimi niseme huyu Kasongo ameshikana na Murkomen na Raymond Omollo, ametengeneza kikosi ya askari ya kuua viongozi na kuua Wakenya. Siku ya Jumamosi nilikuwa pale Kikuyu kwa yule kijana anaitwa Ichung'wah, yule msaliti wa jamii yetu, yule msaliti, si ndio? Ichung'wah aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Huyu Ichung'wah akapanga wakiwa na DIG anaitwa Masengeli pamoja na Murkomen, askari wanaitwa RDU, wakakuja na bunduki na risasi, walitaka kumuua Riggy G na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, wakapiga watu, wakaumiza watu, lakini mimi nikasema siwezi toroka. Mimi Riggy G ni mtoto ya Mau Mau, nikapambana mpaka nikaongea na watu ya Kikuyu. Harambee! Huyu Kasongo ameamua kutumia polisi kuua watu ya Mlima Kenya. Leo pale Ishiara Mbeere North, OCS wa Ishiara Police Station, kulikuwa na maandamano ya amani kwa sababu hakuna dawa. Yule gavana wa Kasongo anaitwa Barire hajaweka dawa kwa hiyo hospitali. Watu ya Mbeere wakajitokeza kuandamana maandamano ya amani kusema hospitali imeharibika. OCS akaamuka akaangalia vijana, akaona ni vijana ya Mbeere, vijana ya Mlima Kenya, akatoa bastora akapiga watoto wawili akawaua. Eh? Mimi nasema wewe Kasongo umeumiza sisi ya kutosha, umeua watoto wetu, umetuharibia biashara, umefuta watu wetu kazi, umeumiza viongozi. Sasa umeenda Mbeere, pahali ulipewa kiti, umeua Wambeere, ati uumize watu ya Mount Kenya. Mimi nataka kuambia polisi, nyinyi ni ndugu zetu na ni dada zetu, namuomba kwa heshima, msitumiwe na Ruto na Murkomen kuua watu, kwa sababu mwaka ujao Harambee. Mimi niambie polisi, niambie OCS wa hapa, niambie OCPD, niambie officers nimeona hapa, huyu Ruto na Murkomen wanatumia nyinyi vibaya. Mwaka ujao tunawafukuza waende nyumbani, hawatakuweko kulinda nyinyi, hawatakuweko kulinda nyinyi. Harambee! Pale Kikuyu OCPD alikataa kuumiza watu. OCS anaitwa Mutua, wakashikana na Ichung'wah na askari ya RDU wakaumiza watu. Mimi nataka kuomba police officers across the country, please don't break the law.
Don't kill the people of Kenya because Kasongo and Murkomen wanataka kuchoma nchi hii. William Ruto amejua ataenda nyumbani. Huyu Murkomen anataka kuleta fujo na furugu ndio ate Ruto asimamishe kusikue na uchaguzi. Tunataka kuambia William Ruto, upende usipende, kutakuwa na uchaguzi next year ya kupeleka wewe nyumbani. Harambee! Andũ aitũ, andũ aitũ, tuonire ũru nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũtiamenyaga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Arĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake, agĩtwĩra tume. Rĩu nĩ tũrohĩgire, tũrathondeka ngari itũ ya rũrĩrĩ, kĩama gitũ, mwĩhoko witũ, rũciũ rwitũ, mwĩgito witũ, kĩama kĩa DCP. Nĩguo na kĩama gĩkĩ nĩkĩo tũgũcaria thirikari nakĩo, na ndĩrenda tũkorwo na mbunge 150 nĩgetha maũndũ maitũ matikanahĩtane rĩngĩ. Nĩguo ndĩrenda kũmũria na gĩtĩo, mũtũthurĩre gavana na kĩama kĩa D, senata na kĩama kĩa gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti na kĩama kĩrĩkũ? No cio ĩkuo ĩtagwo wa Maboco, nĩ mũitũ wa kaunti. Nĩguo ũcio ti maitũ wa kaunti, nĩ mũitũ wake. Ũcio wa Maboco nĩwe wokĩte na thigari Othaya kũrĩa Witima kũraga Rigathi wa Gachagua. Nĩngwenda mũirĩtu ũcio mũkamũingata, nĩ mũkamũingata. Wa Maboco aende asiende? Wa Maboco ni one term, si one term? Wangapi wanasema wa Maboco aende, wa Maboco aende? Harambee! Sasa tulikuwa pale Ol Kalou, ate mtu anaitwa Soprano. Mimi baada ya kuongea aina inagata thara, aina inagata thara, ati arathiĩ akũnjokeria handũ hangĩ. Wewe Soprano, kama ungekuwa mwanaume si ungejibu mimi saa ile nimeketi pale. Ati sasa huyu Soprano ati ndio Kasongo ati ametuma mlimani ati kushindana na Riggy G. Sasa alienda hebu juzi, watu wanamwangalia wanacheka, akiamuka kuongea ati kusaidia Kasongo. Kwanza ni mtu ya yesa, akiambiwa kila kitu na Ruto anasema wewe Soprano, hii vijana ya Gen Z wananisumbua, teka hao nyara, ua hawa, umiza hawa. Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Sasa akienda ati kusaidia Kasongo, huyu Kasongo hana bahati, kwa sababu hii watu wengine yote nimenyamazisha hawa, na sitaki hawa kina Ichung'wah wakija hapa Murang'a wasikubaliwe kuongea hata neno moja. Nimesikia tarehe 23, 24 Kasongo anakuja hapa Kangema. Yeye akija, ngoja kidogo. Yeah? Hamutaki eh? Hamutaki eh? Hamutaki Kasongo? Wacha nimwambie. Yeye alitudanganya atamaliza barabara ya Mau Mau. Amemaliza? Asema ataweka stima, ameweka? Ni muongo si muongo? Mimi natoa amri. Kasongo akija, wacha aongee kidogo. Wacha aongee. Eh? Lakini wasaliti wa jamii akina Ichung'wah, akina Wamabocho, hawa wote ya jamii yetu msiwakubalie kuongea kwa mkutano katika kaunti ya Murang'a. Harambee! Sasa hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano, ati akienda kuongea na watu ati asaidie Kasongo, anaanza ni fire si fire, eh? Ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende? Ya mwisho ndio nipatie viongozi.
Andũ a Kangema, natangaza Operation Fagia. Operation ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa katika Mlima Kenya. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Wamabosho, Ichung'wah, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Mimi nimekuja na kiongozi wangu wa Dina Mwenzi, na mimi nataka niseme asante kwa watu ya Murang'a kwa zile kura mlipiga. Kuna kura moja mlipiga imekuja kuokoa jamii ya Mkikuyu. Kura mlipiga ya Gitungati, Senator wa Murang'a Mheshimiwa Joe Nyutu, ni kura ya maana. Huyu senator Nyutu apewe asipewe? Apewe asipewe? Aendelee asiendelee? Anatosha atoshi?